Akamwambia sasa hivi uende kunitafutia hela kwa sababu mama yako amekuja. Si ndio maana yake? Ikawa imetokea ugomvi. Mama naye sasa, kwa maana yake mwanangu mimi ndio umeweka kutafutia hela, si ndio maana yake? Kwa utata sasa. Mvutano, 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 mvutano. Babangu anaogopa sana polisi. Nitakupeleka polisi. Mzee aliposikia vile mzee akabidi. Lakini hata hivyo walichokimfanyia mzee akasema wewe ngoja nikuoneshe. Mzee akamvizia akakomba hela za mama zote.
Alizokuja nazo.
Ehe, kwamba asiondoke. Lakini mama mmoja, mamangu alikuwa na mtoto mkubwa ambaye yupo Burundi. Anatengeneza magari ya serikali ambaye akapiga simu, kupiga simu mama tena akatumiwa hela. Alipotumia hela ile ya kuitoa pale, tukaja kutoa stand nani stand kwa sababu tiketi kwa shakata. Tukaja tukaondoka mimi, mama na ule mdogo wangu ambaye alikuja naye sasa, anaitwa Ali. Tukaja tukafika hadi Tabora. Kufika Tabora tukaja hadi Kigoma. Kigoma napo kabisa mimi mama ibidi atoke hapa aende kwa babangu mkubwa. Kwa babangu mkubwa pale mimi nikawa nacheza, katika kucheza mama kumbe kuna sehemu alienda. Mimi nikazunguka nikajua mama ameondoka. Ikabidi mimi nitoke hapa hadi station nani ya meli, kwenye kituo cha meli. Kufika kule nakuta meli ndio inaondoka. Kwanza nikakuta meli bado haijaondoka. Nikaambiwa nikajua labda, nikauliza mama, nikamwambia mama yako, kwa sababu mama yako anafahamika. Mama yako kwa hajafika bado. Nikamwambia hajafika labda, nikatoka tena hapo nikaenda kwa sehemu inaitwa Gungu kwa mamangu mdogo. Kwenda kule na huku mama yako hajafika, narudi treni meli ishaondoka. Ikabisa mimi nibaki kwa mjomba wangu.